Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati inazungumzia juu ya furaha na tamaa ya kutaka kukaa katika nyumba ya Bwana. Hakika kukaa kwenye nyua za Bwana kuna faida zaidi, kwani kukaa tu karibu naye inatuwezesha kukwepa madhambi mengi. Mara nyingi mazingira mabaya hutusababishia vishawishi na wengi wetu tunaanguka dhambini baada ya kujiweka kwenye mazingira mabaya. Yafaa tupendelee kukaa kwenye mazingira yaliyo karibu na Bwana, na kwa hakika tutashinda mengi. Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kukaa karibu na Bwana, na katika somo letu la Injili leo, makutano wamejitahidi kukaa karibu na Bwana kwa muda mrefu, na kwa kuwa wamekaa na Bwana, Bwana hawaachi waondoke kweke, bali anawapatia chakula pia. Yesu hakutaka wakafie njiani, aliwapatia chakula bila ya wao kutegemea. Ndivyo ilivyo ukikaa karibu na Bwana, Bwana atakujali tu. Bwana hatakubali uondoke tu hivi hivi, atahakikisha anakupatia nguvu na neema ya kuweza kusonga mbele. Leo amewapatia makutano chakula. Hakika na sisi tusichoke kusali na kujiweka karibu na Bwana zaidi na zaidi. Yeye atatupatia kile tunachomuomba. Kwenye somo la kwanza, Nabii Isaya anatangaza ujumbe wa matumaini kwamba upo wakati ambapo aibu yetu na machozi yetu yatafutwa. Kuna wakati tunajisikia aibu kwa sababu ya dhambi tulizotenda. Tunajisikia kwa kweli hatuna furaha kwa sababu ya dhambi, hatuna amani kwa sababu ya dhambi tulizotenda, na pengine tunajisikia aibu tukizitafakari. Tumkaribishe Bwana. Bwana ndiye atakaye tufuta aibu yetu, ndiye atakayetufanya tuweze kuwa tena safi na kuwa na tegemeo na matumaini makubwa kwake. Na Bwana anatuandalia karamu kuu kabisa yenye utamu wa ajabu. Hakika kila mmoja wetu anaitamani siku hii. Macho yetu na nyuso za wengi zimejaa aibu. Tuna aibu ya magonjwa mbalimbali, tuna aibu ya umaskini na njaa, na yote haya yanafanya nyuso zetu zijae aibu. Kwa hakika tunamhitaji Yesu afute aibu yetu. Magonjwa yametupiga baadhi yetu hata tukakosa sura. Njaa imetudhoofisha baadhi yetu. Hakika tumejaa aibu sana kwa umaskini wetu. Tumtegemee Yesu. Tumwambie Yesu, nakuomba uje Bwana, uje utufute aibu yetu, utufute machozi tunayolia, utufute aibu ya umaskini, na pengine atufute pia na aibu ya maamuzi ya kimaisha ambayo tumefanya au baadhi ya vitu tulivyofanya ambavyo kwa kweli ni aibu katika maisha yetu. Tumwombe Mungu atupe tena nguvu, tujisikie tena, tusijisikie wapweke, tusijisikie tu watu wa kujilaumu laumu, bali tujisikie watu tuliosimama na kumtegemea yeye. Yeye ndiye kila kitu. Hata kama umetenda dhambi kubwa kiasi gani, hata kama watu wanakuona wewe ni mbaya kiasi gani, tegemee Yesu. Yesu ndiye atakayefuta aibu yote. Nikutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.